Ukurasa wa 16 wa kitabu hiki anasema, ndiye kusema ninapohimiza juu ya wajibu wa waumini wa Kristo wa Katoliki kujihusisha na masuala ya siasa, utawala na uchumi, nisieleweke kupendelea wazo kwa mfano la bunge ambalo linatakiwa liwe la Wakatoliki watupu. Pengo anapanga mikakati sasa, anataka bunge lote liwe la Wakatoliki watupu, hakuna vibalagashia balagashia, na utawala, uchumi wa umiliki wa Katoliki. Anaendelea, au liwe la Wakristo watupu, bunge liwe la Waromani watupu au liwe la Wakristo. Muislamu yupo hapo. Anaendelea anasema, hata bunge la Wakristo isiwe sawia na idadi ya Waromani Katoliki. Hapa anapiga kiatu hata Wakristo wenzake, hata bunge likiwa la Wakristo, lakini Waromani Katoliki wawe wengi kuliko Wakristo. Anapiga kiatu hata Wakristo wenzake wa madhehebu mengine. Muislamu yupo. Na kazi hii imeanza kutekelezwa kwa sababu mwaka 93 alikuwa madarakani Rais Mwinyi. Alipokuwa mwaka 93 Rais Mwinyi, ili sharti hili limeshindwa kutekelezeka kwa sababu alikuwa Muislamu, wakammaliza kisiasa, wakamwambia ni Mwinyi anaongozwa na mkewe, hafai, kamalizwa Muislamu wenzenu, nyie mkajua ni kweli anaongozwa na mkewe, na mwenzenu kasema sawa, mtanikumbuka nyinyi, mtanikumbuka mimi ni kichaka. Kichaka unapopata haja basi ndio kinafaa, lakini kichaka ukimaliza haja yako, mtoto akitaka kwenda kwenye kichaka unamwambia kuna simba kule usende, kule kuna nyoka kule. Au hamkusikia? Mimi naondoka, lakini mtaniku, mimi ni mtawala, mimi ni kiongozi, atakayekuja ni mtawala, mtanikumbuka. Hakusema hayo? Kiongozi anakubali ushauri, kiongozi anakubali, lakini mtawala atakuburuzeni mtake. Sasa huko sendi, tumswalieni Mtume na waulizeni hili alilolipanga Pengo, amani. Anataka bunge lote liwe la Wakatoliki watupu au liwe la Wakristo watupu, lakini hata likiwa la Wakristo watupu, Waroma ndio wawe wengi kuliko Wakristo wengine. Je, hii amani hii ndio mkereketwe kweli nyinyi? Na ndiyo kazi hii imeanza kutekelezeka. Adam je hafai, mama mlaki kaa. Ndio imeanza baba. Baada ya miaka 15 au 20 wabunge watabakia watano bungeni. Lazima hili baada katamka Pengo ni kardinali sasa hivi, na baada katamka Pengo katamka Papa, na kama katamka Papa na serikali hii ni ya kwao, basi mkae na kujua baada ya miaka 20 au 15 Waislamu watano bungeni. Mtake ndio hivyo hivyo, mstake ndio hivyo hivyo. Tutafanikiwa vipi? Pengo anachambua, lazima pawepo majadiliano na Waislamu waungwana. 15. Kama ilivyo katika Ukristo, hali kadhalika ndivyo ilivyo katika Uislamu. Waumini wenye msimamo mkali, wenye kutaka kuuendeleza Uislamu wao ni wachache ambao hawatambuliki na jumuiya mzima za waumini. Wapo kwa uhakika kabisa Waislamu wengi walio waungwana kiutu ambao wanakerwa na hiyo mihadhara itokanayo na marumbano yasiyokuwa na nidhamu na kweli. Hakuna Waislamu wanaokataa mihadhara. Kwa hiyo mipango inapangwa wapi? Anaendelea anasema, ni wajibu wetu sisi waumini wa Kikristo kuwasiliana na Waislamu kama hao, au mmoja mmoja, au kwa makundi makundi, kwa majadiliano ya kuwapa maisha, kwa majadiliano ya kuwapa maisha. Lengo letu lisiwe wabadili dini yao, bali kwa pamoja tunapaswa kutambua kushamili kwa Uislamu nchini mwetu. Hawa Waislamu waungwana tutakaowapa maisha, sio lengo letu wabadili dini yao, la, tuwaache hivyo hivyo na dini yao, ila hawa ndio watusaidie kubomoa huu Uislamu unaoshamili nchini Tanzania. Hii ni mikakati ya Pengo, na waulizeni, inatendeka sasa hivi haitendeki? Ili mjue inatendeka, magezi yuko wapi?
Maana tutie mfano ulio karibu. Tuwape nini? Wabomoe Uislamu huu unaojitokeza nchini Tanzania. Kwa sababu Waislamu wenye siasa kali, wenye kutaka kuendeleza Uislamu wao ni wachache. Tunaenda sambamba hapo eh? Anaendelea Pengo, anasema katika ukurasa wa 6, anasema Pengo kwa kifupi, ukurasa wa 6, ukikichukua kitabu hiki ukurasa wa 6, kwa kifupi, lengo la Waislamu wenye siasa kali au msimamo mkali ni kushika madaraka yote kiserikali na kiuchumi, wakiongozwa na sheria yao ya dini ya nini? Ya Kiislamu. Kwa hiyo wao ni tishio, wadhibitiwe. Wao ni tishio, wadhibitiwe. Kwa kifupi, lengo la Waislamu wenye siasa kali ni kutaka kushika madaraka yote kiserikali na kiuchumi, wakiongozwa na sheria ya dini yao ya Kiislamu. Kwa hiyo wao ni tishio, wadhibitiwe. Hamjasikia Waislamu mnaitwa siasa kali, kamata amri katoa nani? Waislamu mnajifunza nini hapa? Na anaendelea katika ukurasa wa 7, nimeandika kabisa waungwana. Anasema ni jambo moja la kutambua tofauti iliyopo kati ya Waislamu wenye msimamo mkali na Waislamu kama dini waungwana, na ni jambo jingine kutofautisha kati ya Muislamu muungwana na Muislamu mwenye msimamo mkali. Ugumu unatokana na ukweli ya unafiki wao. Kwa upande mmoja wako hali halisi, wapo watu wanaoweza kununuliwa kwa fedha wakatenda kinyume cha Uislamu na imani yao. Hawa wanunuliwe, hawa wasaidie nguvu ya kubomoa Uislamu kuungana na nini? Na waambieni kitabu hiki kakitunga mwaka 93. Oneni kitabu hiki kimetungwa mwaka 2001. Kimeungana msikiti na nini? Msikiti na nini? Kimekuwa kitu hiki. Hii ndio inaitwa udasa aliyounganisha Mwinyi Waislamu na Wakristo wawe kitu. Hawa Waislamu waungwana wamepatikana hawakupatikana? Pengo kaunda 93 2001 inatokea kutokea ushirikiano kati ya Wakristo na Wawalu. Katunga mwaka 93, mipango inafanya nini? Hawa wenzetu ni waungwana BAKWATA na wale kina Magezi wameshaungana kupewa mlungula, kuidhibiti misikiti itawaliwe na BAKWATA ili iwe chini ya Pengo, wapewe fedha ili waubomoe Uislamu unaojitokeza. Tutafika. Na hivi vitabu sio vyenu mliotunga nyinyi, hivi vitabu vya Romani Catholic. Sasa Waislamu, Uislamu unatengenezewa sanda ufanye nini? Uzikwe. Je, nyinyi mnaamua nini? Aufi. Na Mungu anasema ipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu, inusuruni ili naye afanye nini? Sasa kama hatutaki hiyo dini haifi vipi? Labda alete wengine sasa. Kama alipoahidi Mwenyezi Mungu, enyi mlioamini, atakayeacha miongoni mwake dini yenu, miongoni mwenu dini yenu, basi punde